Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
HARMONIZE bado yupo kwenye trendi, nasemea kwamba ni mtu ambaye bado anazungumziwa toka last week mpaka sasa hivi. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, plus interview kubwa sana ambayo aliifanya, naweza kusema hivyo, imeleta vitu vingi sana na imemfanya yeye kuweza kuendelea kuongelewa kwenye baadhi ya vitu ambavyo alivisema. Sasa miongoni mwa issue ambayo inaonekana ime take over zaidi ni kuhusiana na yeye kudaiwa na WCB ama mkataba ambao alikuwa ameuvunja na lebo yake ya zamani ama mabosi wake wa zamani ambao alikuwa anafanya nao kazi, na wakamtaka ili kuweza kupata haki zake ama ili kuweza kuvunja mkataba ule ni lazima alipe kiasi cha shilingi milioni 500 za Kitanzania. Ndivyo ambavyo walikubaliana ama ndivyo ambavyo mkataba wake ulikuwa unasema hivyo. Sasa kuna ishu ya nyumba zake ambazo anasema kwamba anaziuza kwa sasa hivi. Karibu sana, ingia kwenye list ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na ripoti na information zote za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa urahisi zaidi. Join na timu kupitia Dandi TV na watu wengine kibao ambao wanaendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako, alafu wote tuwe miongoni mwa watu ambao tutakuwa nafahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Talk of the town, naweza kusema kwamba ni HARMONIZE ame take over, anazungumziwa kila sehemu ambayo utapita sasa hivi, utasikia ama itasikika akizungumziwa yeye. Lakini pia ana brand new joint ambayo aliiachia wiki iliyopita, naizungumzia Uno, ambayo inaonekana kufanya vizuri ama inafanya vizuri mpaka sasa hivi, tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube, hiyo ikiwa ni audio peke yake kabla ya kuachia video ndani ya siku zisizopungua 5 toka ambavyo ameiachia Uno ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Lakini pia inawezekana kila ambacho HARMONIZE alikuwa anakihitaji kwa wakati huu, inawezekana akawa amefanikiwa zaidi ama inawezekana akawa amefanikiwa sana kwa upande wake kwenye ishu za biashara yake ya muziki ambayo anaifanya, kwa sababu baada ya ujio wake huu tunafahamu wakati ameterminate ama taarifa zilivyoanza kutoka kwamba hayuko tena chini ya lebo ya WCB, hakuwa na kazi yoyote ambayo ilikuwa iko kwa wakati huo ama hakuwa na kazi yoyote ambayo ilikuwa ameitoa, na watu wengi wakawa wanasubiria sasa kuona ujio wake mpya baada ya yeye kufanya kazi nje ya lebo ya WCB. Kila mtu alikuwa anatolea macho kuhusiana na hilo, na wapo baadhi ambao walikuwa wanaamini kwamba HARMONIZE atatoa ngoma maybe ambayo itakuwa ni mbovu, lakini kuna watu ambao walikuwa wana imani kabisa kwamba atatoa mkwaju ama atatoa ngoma ambayo itakuwa ni kali. Of course amefanikiwa kwenye hilo kwa sababu ame drop hit song ambayo sasa hivi kila kona ukipita utakutana nayo, Uno, ambayo inafanya vizuri kwa sababu hata Diamond Platnumz anaonekana kabisa yeye mwenyewe ameikubali Uno ambayo aliiachia HARMONIZE kwenye birthday ya Aunty Ezekiel. Ameonekana Diamond Platnumz akifurahia ama akifurahishwa na saundi hiyo kutoka kwa HARMONIZE. Kwa hiyo HARMONIZE kwenye hilo amefanikiwa, ama naweza kusema kwamba ameweza kuwaweza baadhi ya watu wengine wengi, hasa mashabiki na wapenzi wake ambao walikuwa wakisubiria sana kwa hamu ujio wake mpya kutokea nje ya lebo ya WCB, na sasa hivi nafahamu anafanya nje ya management hiyo, na ana management yake mpya ya Konde Music Worldwide, na ana timu yake ambayo inamsimamia kwa sasa hivi, ama ni timu yake ambayo inamuongoza kwenye kila kitu. Miongoni mwa vitu ambavyo HARMONIZE alikuwa anavihitaji ama alikuwa anavitamani sana, kwa mujibu ambavyo alisema kwamba anahitaji sana kuwa na amani, ndo kitu pekee ambacho Alikuwa anakihitaji kuliko kitu kingine kwa wakati wote ambao amekuwa kwenye game na vitu vingine vingi ambavyo anaendelea kuvifanya. Yeye kutokuwa na maelewano mazuri na baadhi ya media inaonekana kwamba kwake kidogo ilikuwa inamtesa, lakini kwenye interview ambayo aliifanya aliweza kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza kwa undani zaidi, ikiwemo ishu ya yeye pamoja na mkataba ambao aliwahi kuusaini wakati anaingia WCB. Kila mtu anafahamu hilo, hakuna ambaye alikuwa anamfahamu Harmonize wala hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuja kumfahamu, lakini kupitia uongozi wake wa zamani ambao aliweza kukutana na Diamond Platnumz akamtoa kutoka sehemu moja na akamfikisha sehemu nyingine, na sasa hivi tunamfahamu kama Harmonize. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kiliweza kufanyika, lakini kupitia kwenye mkataba ule aliyousaini ilikuwa inatakiwa utakapotaka ama utakapohitaji kuweza kuvunja, basi lazima ulipe shilingi milioni 500 za Kitanzania. Hicho ni kipengele ambacho kilikuwepo kwenye mkataba wa mtu mzima Harmonize. Sasa inaonekana kabisa kwamba yeye ndo ambaye amevunja, kama ambavyo tunafahamu taarifa ambazo zipo kwamba yeye ndo ameterminate mkataba. Maanake ni kwamba ingetokea Wasafi wamemvunjia, basi wangetakiwa wao kuweza kumlipa, lakini kwa sababu yeye ndiye ambaye amevunja, inabidi yeye aweze kulipa. Hakuna bosi yeyote ambaye anakubali kuweza kupata hasara kwenye biashara ambayo anaifanya. WCB ni biashara ya mtu, ama anaweza kusema kwamba ni biashara za watu. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kuweza kupata faida kwenye kitu ambacho anakifanya ama kwenye jambo ambalo analifanya. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na Harmonize akasema kwamba imebidi aweze kutafuta hela. Hakuwa na hiyo milioni 500 kwa ajili ya kuweza kuilipa, lakini ilibidi aweze kuuza baadhi ya mijengo yake, nazungumzia nyumba zake ambazo anazimiliki, ili kuweza kuafford ama kuweza kufikia hicho kiwango, angalau kuweza kupunguza deni, lakini pia kuweza kununua baadhi ya haki zake ambazo bado haruhusiwi kuzitumia kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinasema kupitia WCB. Kuna baadhi ya vitu vimebakia kule, inahitajika pesa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha sasa anakuwa na yeye na share ama hisa zinarudi kwake. Na akakiri kabisa kwamba angalau ameweza kusogeza, yani amepunguza deni kidogo kulingana na kile ambacho kilikuwepo before na sasa hivi. Kwa hiyo kidogo mlima umepungua, na huenda akakamilisha ama akamaliza kabisa kuhusiana na issue ya deni lake na management yake ya zamani ama lebo yake ya zamani ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, ili awe msanii huru ama awe huru kuweza kutumia baadhi ya vitu ambavyo alivifanya wakati akiwa chini ya WCB. Sasa kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti, ama kila mtu alikuwa akicomment tofauti baada ya Harmonize kusema kwamba wengi wakiwa wanasema kwamba anatakiwa alipe wala asitie huruma. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo ama inafanyika hivyo, na yeye mwenyewe ameshasema kwamba atahakikisha, ata make sure kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, na wengine ambao wanasema kwamba ilikuwaje, wengine wanasema kwamba WCB kwa nini hawana huruma. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na comment ya kwake ya tofauti. Ila tukirudi kwenye issue za kibiashara, kama ambavyo nimekwambia, hakuna bosi yeyote yule ambaye anatamani kuweza kupata hasara pale ambapo anakuwa ameingia mkataba na mtu fulani ama ameingia mkataba na watu fulani. Ikitokea mmevunja ama mmeterminate wenyewe bila ya wao kuweza kuwavunjia mkataba, maana yake ni kwamba hiyo ni direct, lazima muweze kulipa sehemu ya hasara ambayo kampuni hiyo ama watu hao watakuwa wameweza kuipata. WCB ni biashara za mtu ama ni biashara ya mtu, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo pia unatakiwa kuwa makini kile ambacho unakuwa unakifanya, sio WCB tu peke yake, sehemu yoyote ambayo ukikuta kuna contract ni kitu cha msingi sana kuweza kuzingatia na kuweza kuelewa baadhi ya vitu ambavyo vitakuwepo kwenye contract yako, ili isije ikatokea ukaona kama unaonewa na usitie huruma.
Kabisa. Iko hivyo. So hebu niambie comment yako ni ipi kuhusiana na mijengo ya Harmonize, na japokuwa hakusema kwamba ni nyumba ngapi ambazo ameziuza mpaka sasa hivi, though bado tunafuatilia kuweza kufahamu pia, kwa sababu ndo kazi yetu hapa town kuweza kujua baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Drop your comment then mimi nitapitia, nitaona kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia, lakini pia kama una maoni binafsi ama una chochote ambacho ungependa kushare binafsi, basi unaweza kukliki kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pamoja na Instagram pekee, na ukanicheki na tumia jina moja tu la Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, yani ni Realboy Eva. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na details na information zote za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, kwa kusubscribe kupitia Dundee TV, home of entertainment. See you next time.